Wanamanhq, jina langu Vigala 96 Victor Madaha, and of course bana, tuko hapa kwa sababu Chino bana leo ametoa surprise mbili za nguvu sana bwana. Ukiacha tu kwamba alikuwa na party, lakini still amewagaia ndinga bwana, meneja yake pamoja na dancer yake pia Dogo Noma ambaye tuko naye hapa bwana, amekabidhiwa ndinga fulani hivi. Ile ndinga gani ile bwana? Ya gani ile?
Alteza.
Eh?
Alteza.
Ah, sikusikii bwana.
Alteza ile.
Alteza. Bana amepewa Alteza bana, kwa hiyo tuna mambo mengi sana ya kuzungumza naye hapa, atuelekeze bana amejisikiaje pia. Bwana Ngoza, inakuwaje?
Kama kawa fresh kabisa.
Fresh, lakini ulitegemea hii kitu leo?
Kwa kweli sijategemea na sijajua kabisa kama vitu vingine kutokea, kwa sababu nilikuwa naelewa tu leo ni uzinduzi wa nyumba yetu. Yes. Kwa hiyo mimi kwa sielewi kitu chochote ambacho kama nilikuwa labda tuna zawadi kama hivyo, kwa sielewi kitu chochote kabisa.
Bana, baada ya kupata ndinga, kipi ulijisikiaje jioni, usiku, saa ngapi sasa hivi inaelekea saa 5? Unaambiwa bana, hii ni ya kwako hii bana, kutoka kwa Chino. Kipi ulijisikia?
Da, kwa kweli moyoni mwangu na furaha nyingi sana, japo siwezi nikaizungumzia yote kwa kweli da, kwa sababu sijategemea kabisa, kwa sababu mpaka chuma
Eh? Noma.
noma sana yani kwa kweli mimi nilikuwa siku leo na furaha kubwa sana.
Pengine mtu asifahamu, labda inawezekana maisha yako ambayo unatokea wewe, labda vitu vya ndinga ni kawaida, familia na nini hivyo. Kwa maisha yako nyuma huko ilikuwaje hasa? Magari ya kuwa na magari kwenye familia na vitu vingine kazi?
Kwa kweli sisi si ni watu ambao tumetokea familia ya chini.
Sasa.
Kwa kweli kwa hiyo kupata chuma kama hivi inakuwa noma sana.
Sio. Nataka nifahamu historia yako wewe na Chino. Imeanzia wapi hasa? Umefanya na Chino kuanzia miaka mingapi mpaka sasa hivi, na ilikuwaje mpaka mka communicate mkaanza kufanya kazi wewe na Chino?
Ya, kwa kweli mimi sikumbuki hata ni miaka mingapi, ila ni muda kweli.
Oh.
Na kipindi hicho ndo bro alivyoniona na dance, so akapenda anachokifanya.
Unachokifanya.
Pia na mimi nilipokuwepo naye nikaonyesha respect kabisa, kuonyesha bro bwana, mimi tupo pamoja mwanzo mwisho.
Yeah.
Kwa sababu nilikuwa najua, kwa sababu mimi nilikuwa nacheza mpira.
Ah, mwanzo.
Nilikuwa nacheza mwanzo, nilikuwa nacheza mpira.
Namba ngapi hivi?
Mimi namba 7, namba 10 tunaondoka, winga tunaondoka, umeona?
Winga. Sawa.
Sasa mimi sasa najiuliza, ni mdogo hapa. Sasa najiuliza sasa na dance, nacheza mpira sasa. Kitu gani hapa unaweza kunifanyia kitu fulani hivi kitaweza kunisaidia?
Yeah.
Nikana tembea tembea hapa na pale nini.
Aha.
Kanaona da kidogo dance ina kitu. Kwa kabidi niache kimoja nianze kwenda kwenye dancing.
Ah. Kwenye dance huko.
Pambana pambana sasa bro, siku ambayo ananiona akanikubali, akaniambia da ndugu wangu tuue tufanye kazi kweli. Na mimi kwa kweli mimi kwa sababu nikatia nia kabisa, nikasema bro huyu tafika sehemu.
Tafika sasa.
Kwa hiyo sikata tamaa, nikaa nazidi kupambana, nazidi kuonyesha kazi.
Chino hapa katikati alikuwa anafanya kazi na kina Dad Boy wale Lon Boy nadhani ndo wale, si ndio?
Yeah.
Wale ile wana Man Gang ile before ya of course wewe pia ulikuwepo mle.
Yeah.
Sikufahamu hapa katikati baadaye walikuja wakarudi kwa Marioo na nini. Nataka nifahamu kipindi anatoka ilikuwaje kwako wewe ukasema da huyu kama, kwa sababu mtu ambaye alikuwa anakufahamu pia katika madensa ya Chino ulibakia sasa kuwa ni wewe. Wakati wanatoka kwanza mabrother ilikuwaje akatoka, na ulijisikiaje pia baada ya kurudi wao kwa Marioo pia?
Na kwa kweli mimi naona hamna shida yoyote, kwa sababu wao wapo na bro na sisi tupo na bro. Sasa yani hatuwezi tukajigawa, yani ile wala kule mara huku. Unajua? Kwa hiyo mimi nachoona ni kwa mabrao si yani si hatuna kosa, yani hatuna shida yoyote. Kwa hiyo sisi tumeweka tu kwamba wao Marioo akiwahitaji, bro akiwahitaji, wao wataenda kule.
Yeah.
Huku nako tukiwahitaji watakuja huku. Ila tutakuwa tunaangalia ni wapi na wapi ambapo tuna show. Kama sisi tuna show huku, labda Marioo ana show, wao wanaweza kuja.
Wao wanakuja. Na mtu kufanya kazi na Chino na Dad Boy ni lini?
Kwa sababu hizi show zilikuwa zimefuliza, kwa hiyo sijajua chochote kinachoendelea, ila kwenye show anakujaga.
Kweli wewe mara mwisho kufanya kazi na Marioo ni lini?
Kufanya naye kazi kwenye stage.
Kwenye stage hivi.
Mwisho tumekutana nani?
Wapi?
Ni Arusha sijui Moshi.
Ilikuwa mwezi wa ngapi?
Miezi ya nyuma tu hapa.
Mwezi wa nyuma. Nataka nifahamu pia kuna maneno mengi sana ambayo alikuwa anazungumza hapa nyuma baada ya ile safari ya kuelekea Moshi ile. Bahati mbaya ilitangulia mbele zake, ilikuwa ni miongoni mwa mtu wenu wa karibu kwenye gang ya Chino, na maneno akawa anazungumza ni mengi sana pia kwamba inawezekana kuna vitu vimefanyika na nini ule mtu na nini. Kwa hiyo kama mtu wa karibu pia wa Chino na nini, kwa sababu nafahamu hii kitu ilivyokuwa, nataka unielekeze ili kugusa kwa namna gani, na pia maneno alikuwa anazungumza pia yalikuwa na kuhofia kwamba au ndio yanayosema ni kweli, na kwa kweli kwa maana gani sasa hivi?
Kwa kweli mimi vitu vimeniumiza vingi sana. Sababu maneno, kwa sababu yani mtu kisha kuwa kwenye sehemu fulani ya kushaanza kuwa na muonekano, basi mbeleni yani shida zitokee, yani shida lazima zitatokea, changamoto zipo, changamoto nyingi sana kila ambacho unachokifanya.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi naona ni kila mmoja ataongea lake, kila mmoja ataongea lake, lakini kila kitu anachokijua ni Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ndiye anajua hapa ni sahihi na hapa sio sahihi. Kwa hiyo yani wale ambao wanaongea yani waache waongee. Hao ndio wale wale ambao wanatuchukia sisi, ambao hawapendi maendeleo ya watu. Kwa hiyo mimi na imani yani uzuri ndugu yetu yupo mbele za haki. Namshukuru Mwenyezi Mungu na tunaendelea vizuri na sisi pia, na ambao wengine ambao wamepata majeruhi, na sasa hivi watu wote wapo vizuri, ambao wote ambao kwa kina Zeus, Jevigo na tukazaa.
Kuna watu ambao wanahisi kuna tofauti zipo kwa sasa hivi kati ya Bad Nation na Wanaman Gang. Inazungumzwa hiyo ipo na nini. Wewe ni dancer ambaye upo kwa Chino pia, nataka nifahamu pia hizo, kwa nini hizi zinazungumzwa sana hizi, kama kuna hizo tofauti, kwa nini watu wanahisi wanazungumza sana ya maneno?
Sijajua. Kwa sababu labda wao wanavyohisi labda bado labda kuna bifu linaendelea. Kwa mimi yani mimi kwa kweli mimi napiga kazi kimimi yani. Mimi najiona mimi sasa ni bora nifanye vitu ili viweze kunisaidia hata mimi baadaye. Hizi nyingi mimi kwa kweli da hata si, kweli mimi sifuatilii kabisa kitu chochote. Sifuatilii kabisa yani. Mimi ugomvi ugomvi hizi sinaga kabisa.
Umenunua ndinga sasa hivi, kitu gani ulikuwa unatamani ukipata gari uanze kukifanya cha kwanza kabisa?
Hiyo pia hiyo itakuwa inanisaidia kwa sababu na wanangu, wadogo zangu kwa ile si mmoja tu wapi hivi.
Huya telezi.
Yaani da na furaha sana mpaka nashindwa kuongea bro.
Angalia sasa hivi mwisho Bolt mwisho.
Hamna bolti tena, una boltije?
Ni kuweka wese
Nikweka wese tu tuondoke.
ondoke. Au sio? Nataka nifahamu pia. Sasa hivi kuna competition pia katika madansa, si ndio? Huku kuna hawa, kuna hii na hii na hii. Haikutishi kwamba da sasa hivi bana nishakuwa na mafanikio sasa wanangu hata nichukuliaje ile mimi ndo nina tena sasa hivi. Hiyo pio.
Mimi Sophie kabisa. Kwa sababu wao wenyewe wakuwa wanaona kitu ambacho mchokuwa nakifanya. Kwa hiyo sidhani kwamba kama kuna mtu yote anaweza kuniongelea mimi vibaya. Kwa wanangu wote sijajua kama kuna yule ambaye atajitokeza hata kusema eti nganga. Kwa mimi sijaona. Mimi naona wanangu wote nipo nao love, nipo nao vizuri, tunaishi vizuri na sije kuzinguana nao, hakuna na wao wenyewe hawaje kuzinguana na mimi.
Hivi nataka niulize swali moja. Starehe yako kubwa ni nini hasa starehe yako?
Style yangu mimi kubwa.
Unachopenda kabisa ukiacha kucheza kunini, ukitulia sasa yani unapenda kufanya nini?
Kwa kweli mimi nishatulia. Mimi napendaga tu, mimi ni mtu fulani tu wa kupoa tu sehemu, yani si yani low key, yani yani sina mambo mengi, nimechili tu yani.
Low key. Unavuta bangi? Unavuta bangi?
Na tu smoke. Si smoke.
Hivi kwa nini watu wanazungumza kwamba wanatumia?
Kwa sababu labda la vibe mimi kwa kweli mimi yani mimi ningisikiaga muziki sometime.
Dogonoma hapo.
Sema kama uko shapiga huko ngoma huko. Kuna mnachanganyikiwa yani hapa natamani huku nako natamani.
Bongo unacheza.
Au tusogeni huko. Sogeni.
Ngoja tumalize kwanza. Ngoja kwanza tumalize la mwisho.
Yeah.
Watu wanaweza kwa nini watu wanazungumza hichi kitu? Ni sababu Chino alizungumza pale. Dogonoma kuna vitu natumia mpaka kaka yako mimi situmii. Vitu gani pale alikuwa anazungumza pale?
Ah, hamna, so weed, hiyo weed umesema yeye hajatamka kitu.
Yeye alisema nini pale?
Yeye alisema tu kuna vitu.
Vitu gani?
Eh?
Vitu gani unaweza kuwa unamaanisha pale?
Si kama nani?
Nini? Vitu gani natumia yeye atumii?
Tuseme nini? Ah.
Dogonoma unanificha bana.
Bye.
La mwisho kwa watu wako, wana Man Gang HQ ndo hii hapa tena, mjengo mwingine mansion na nini. Hii ni nyimbo ya ngapi kwanza ya Chino?
Eh.
Ina maana nyinyi mnahamia wote hapa, si ndio sasa hivi? Au kuna mjengo mwingine pia?
Ah. Mjengo upo mwingine.
Ambao nyinyi ndio mnakaa kwa, si ndio?
Kuna sehemu nyingine mimi naishi huku.
Ni
Ah, so hii kwa mjengo mwingine nao mkubwa.
huku huku?
Ah, so huku upo nani?
Sinza wapi?
Upo so Sinza, Sinza tulishatokaga.
Ah, okay.
Upo maeneo ya nani?
Mbezi.
Hii Mbezi ukija hivi huko
Kana huko.
kama Mbezi Afrikana hivi nesi.
Ah, kwa kuna mansion mwingine ndo mnaishi nyinyi madensa huko, si ndio? Ah, okay sawa. La mwisho kwa watu wako bado kusema.
Ila yenyewe ndo yani sio kwamba yani ndo watu washamia. Ah ah. Sinza nako kuna nyumba nyingine nayo.
Oh.
Kuna nyumba nyingine ila ya huko ndo vitu ndo vinaandaliwa andaliwa ndo watu waanze kuhamia.
Neno lako la mwisho kwa Chino baada ya kukabidhi ndinga pia leo. Unamwambia nini hasa kama brother?
Kwa kweli mimi na furaha kubwa sana na mimi sijategemea kabisa kuja kupata kitu kama hichi. Da, na naona kabisa na navunia sana kwa sababu nilimsikiza sana bro. Umeona?
Unamwahidi nini?
Kwa kweli mimi nachomwahidi brother zangu kwamba tupo pamoja, kama tumeanza mwanzo hatuelewi chochote yani, na mpaka tunakuja kufika kwenye vitu kama hivi, kwa kweli kitu kikubwa sana, na pia naweza kumshukuru Mungu kwa ajili ya kutusaidia sisi.
Au sio?
Yeah.
Hii bei gani?
Hivi.
Hii cheni.
Hivi vote hivi aliletea bro, mshukuru.
Alikuwa kama zawadi?
Ni kama zawadi.
Alikuwa kama how much hii? Nikwambie.
Kwa kweli mimi kitu waga cha zawadi waga siulizi eti bro eti shilingi ngapi, nigundue nini huko kocha cha zawadi, pokea kweli kama umeshukuru.
Unatia tu shingoni au?
Natia tu shingoni. Najua tu ni ukwaji umenyoka basi.
Mwanangu mimi nashukuru kwa time yako bana, vipi?
Asante sana mshua.
Haya, poa poa.
Bongo Trendy TV.